Nataka niseme kwamba kuna mambo matatu ambayo tuyafanye watumishi wa Mungu mahali hapa. Jambo la kwanza, nashuhudiwa kutoka moyoni mwangu ndani kabisa kwamba kuna mtu anatamani azungumze jambo hapa, lakini anajizuia.
Funga macho wakati mtumishi anaongea kwamba ukae utafakari, utafakari. Nilipoanza tu kuingia kuomba, kwa wale walioishi kijijini, nikawa naona kama vile ni kuna kijiji, yani kama kulikuwa kuna giza, lakini ghafla nikaona mwanga kama mwanga wa jua, yani mwanga wa jua umewaka katika ile sehemu. Yesu asifiwe sana.
Yaani nashuhudiwa kwamba kuna mtu anatamani aongee kitu, lakini anajizuia kana kwamba ni jambo ambalo linamtesa sana.
Tena Bwana, tupe kibali cha afya njema, tupe kibali cha kuendelea kuishi, tupe kibali Bwana, tuepushe na magonjwa ya kila namna Bwana.
Lakini pia tukiachana na hilo, nashuhudia kwamba kuna watu ambao wana mahusiano, haijalishi kama wameshafunga ndoa au lakini nazungumza mume na mke au mchumba na mtu na mpenzi wake au watu wa design hiyo. Ninashuhudia kwamba kuna makwaruzo mengi sana. Yaani kwamba kana kwamba leo kesho mnaweza mkaelewana, lakini baada ya siku mbili mapishano. Hii kesho kutwa mmeelewana, wiki hii mmeenda vizuri, ndani ya siku chache mapishano. Kwa hiyo nashuhudiwa vitu kama hivi. Lakini pia jambo la tatu na la mwisho, nashuhudiwa kwamba ndugu zangu, Mungu anasema kwamba turejeze upendo wetu wa kwanza. Sasa sijajua upendo wa kwanza ni upi, lakini Mungu anataka turejeze upendo wa kwanza. Sasa kama kuna mtu ambaye yupo mwenye jambo la kuzungumza, kushirikisha kanisa, yaani anashuhudiwa kwamba kuna mtu anatamani azungumze jambo mahali hapa tulipo. Lakini pia nashuhudiwa jambo hili la pili kwamba hapa kuna mapishano ya kufa mtu. Yaani kuna matengano. Wengine ni mume na mke, lakini maelewano ni machache. Wengine ni wachumba, lakini maelewano leo, kesho, kesho kutwa, baada ya wiki pishana, baada ya muda fulani mapishano. Sasa Mungu anasema kwamba hivi, hayo mambo yote anataka aweke upendo wake ule wa kwanza, ule upendo aliyomtuma mwanaye wa kipekee, ndio huwa anataka ambatanishe na upendo wa sasa hivi. Lakini pia hapo hapo nashuhudia kwamba kwenye kutokuelewana, nashuhudia kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea ya siri. Kuna mambo ambayo ni ya siri kabisa, ambayo hauwezi ukayafahamu wala hauwezi ukayatambua kwa macho ama kwa fikra ama kwa akili zako binafsi. Lakini Mungu bado, jambo la kwanza, Mungu anataka aambatanishe ule upendo wake wa kwanza uweze kuambatana na sisi, alafu tuende tufike salama. Wakati biti hili likiendelea kupiga, natamani kwamba watu watafakari, kila mmoja angalie ni sehemu gani yupo, ni kundi gani yupo, na kama haupo kwenye hilo kundi, tamani kwamba umtukuze Mungu na umshukuru. Lakini pia naona kuna watu ambao wao wanataka wafanyike kama vikwazo kwa wengine. Yaani mtu alikusudia avuke ng'ambo, avuke kwenye daraja hili, lakini kuna mtu anaenda anatoa lile daraja analiweka pembeni, mtu unabaki upo pale. Ina maana yule mtu akipita atumbukie kwenye maji. Huo sio upendo wa Mungu. Mchana wa leo huo sio upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni wa kuona ndugu yako anataka avuke mto, alafu unachukua daraja unamuwekea, alafu anapita anavuka salama. Huo ndio upendo wa Mungu mchana wa leo. Mimi siwezi nikakuita mbele ama nikasema jambo lingine, lakini nataka kwamba kila mmoja kwa sehemu hiyo umwombe Mungu wako, omba utakaso, alafu jiungamanishe na upendo wa kimungu kwamba Mungu, leo nafanya maamuzi, leo nafanya maamuzi kutoka ndani. Bwana, nimekutenda dhambi. Walikuwepo kina Daudi walipogundua kwamba wamekosa, wamemkosea Mungu, na Daudi alikuwa ni mtu anayeongoza kwa kuanguka katika dhambi. Alikuwa anaanguka mara kwa mara, lakini alikuwa ni mtu peke yake ambaye kidogo akianguka anarudi kutengeneza na Mungu. Alikuwa akigundua nimeharibu, anaenda kutengeneza na Mungu, anaomba rehema mbele za Mungu. Leo Mungu anataka kanisa liombe rehema mbele zake.
Ikiwa Bwana tayari ameanza kutufanyia maongezeko ya namna hii, Mungu anataka tufanyie zaidi. Asante Bwana Mungu kwa sababu ya kudhihirisha mambo haya. Tamani kwamba Mungu wahudumie watu hawa, utuhudumie kama vile Roho wako apendavyo Mungu wetu, ya kusimama kwa ajili ya neno la mchana wa leo. Katika jina la Yesu Kristo ninasambaratisha matengano, ninakataza matengano.